Mahakama moja mjini Mombasa imefahamishwa kuwa kesi dhidi ya mhubiri tata Paul Nthege Mackenzie na washtakiwa wenza 94 sasa inaweza kung'oa nanga baada ya upande wa mashtaka kusema una mashahidi 422 kuthibitisha mashtaka 238 ya mauaji bila kukusudia kuhusiana na sakata ya Shakahola. Hakimu mkuu Alex Ithuku pia alielezwa kwa mbali na ushahidi utakaotolewa, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma itawasilisha ushahidi wa kielektroniki kushahidi kesi hiyo.
Kesi dhidi ya Paul Mackenzie sasa itaanza tarehe 12 hadi tarehe 15 mwezi huu na kisha kuendelea kati ya tarehe 9 hadi tarehe 12 mwezi Septemba mwaka huu. Mahakama imezitaka pande husika kwenye kesi hiyo kuhakikisha vikao hivyo vinaendelea bila kutatizwa ili pande zote zipate haki, wakiwemo Mackenzie na washtakiwa wenza ambao wamenyimwa dhamana. Upande wa mashtaka umethibitisha kuwa umekusanya na kukabidhi ushahidi kwa mawakili wa washtakiwa, huku ukielezea imani yake ya kuthibitisha mashtaka dhidi ya washukiwa.
The accused persons collectively agreed to engage in starvation or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives.
Kwingineko, mahakama ya hakimu eneo la Milimani ilielezewa bayana jinsi washukiwa watatu walivyoshirikiana kupora kampuni ya ujenzi ya Shuria shilingi milioni 44 kwa kuwasilisha zabuni ghushi katika chuo cha mafunzo ya ukulima cha Bukura. Shahidi wa pili wa upande wa mashtaka Abdishukri Mohamed Guyo, ambaye ni dereva, aliyemwelezea hakimu mkuu mwandamizi Wandia Nyamu kuwa alinakili video ya mshukiwa akipewa pesa na mkubwa wake katika hoteli moja Kakamega na Nairobi. Hata hivyo, alipokuwa akihojiwa, mawakili wa mshukiwa wakiongozwa na Sam Nyango walitilia shaka wajibu katika kampuni hiyo. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa tarehe 4 mwezi Novemba, ambapo mashahidi zaidi wanatarajiwa kutoa ushahidi wao.
Saa ile tumefika Kakamega, mzee alikutana na wale nawajua tu ni Zuber na Duncan Ambuche, na walikuwa watano.
Walikutana nao wapi?
Walikutana na hawa Kakamega Town.
Na yaya mmoja kutoka mtaa wa Kawangware, Violet Ndukwe Lijodi, amekiri kuiba na kuuza dhahabu ya mwajiri wake ya thamani ya zaidi ya shilingi 600,000 katika eneo la Runda. Akiwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Rose Ndobi, yaya huyo aliomba msamaha akisema alimuuzia Francis Mwema dhahabu hiyo kwa shilingi 4,000 ili kugharamia matibabu ya mwanaye. Mahakama inasubiri ripoti kabla ya kumhukumu yaya huyo, huku mshtakiwa wa pili Mwema akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni.
Mnisamehe Mama Nora, nakuwa tuna moyo watu wanisamehe kwa mimi sikujua ni kitu ya thamani, nikaiokota nikauza. Naomba msamaha, nisamehe, nisamehe tu kabisa, sikujua, nisamehe.
Ndukwe Lijodi will make an order for pre-sentencing report for the second accused person. Considering the value of the subject matter, I'll grant a bond of Kenya shillings 1 million with a surety of similar amount.